Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam baad. Mimi naitwa Jabir Saleh Koosa, mwenyeji wa Kilimanjaro, mkazi wa Chalinze kwa sasa hivi, mkoa wa Pwani. Hapa shuleni As-Salaf nina vijana watatu. Nina vijana wawili wa kwangu, Musab na Hassan, na nina kijana mwingine namlea wa rafiki yangu kutoka Chalinze ambaye anaitwa Hamza bin Abdallah. Mimi nimekuwa sababu pia ya huyu mzazi kumleta mtoto hapa kwa kuwa alikuwa anahitaji kupata shule ambayo itakuwa ni ya kumfaidisha mwanaye katika taaluma ya elimu ya mazingira na elimu ya dini kwa maana akhlaq. Mimi binafsi sio mara ya kwanza kusomesha watoto katika shule hizi, lakini nimevutiwa na shule ya As-Salaf kwa sababu ya ule mkazo wa masomo ya dini. Alhamdulillah, naona ukilinganisha na shule zingine kidogo kuna mafanikio zaidi. Na hii niseme tu chanzo chake ni kwamba waanzilishi na wamiliki wa shule pia ni watu ambao asili yake imetokana na dini vile vile. Kwa hiyo niliamini na nilipofuatilia pia kabla ya kuleta mtoto nikakuta kweli wameyapa kipaumbele sana masomo, tofauti na shule zingine wanaweka masomo yale ambayo ni ya kufanyia mitihani tu, Islamic knowledge pamoja na Arabic. Sasa ile kwa maana ya kumtengeneza mtoto ule mtaala ni kama sifuri kimsingi, alafu mtoto atapoteza muda tukiamini kwamba anasoma masomo ya dini lakini kiwango cha kunufaika ni kidogo. Kwa hiyo nilipofuatilia nikakuta kweli wana misingi mizuri, wanamwekea pia mtoto misingi mizuri imara sana kwa umri wake. Hata baada ya hapo ukisema muendeleze mtoto katika masomo ya dini, anakuwa kwa umri wake ana kiwango cha kutosha, tofauti na zile shule zingine wanafunzi hakuendelea labda na form 5 au unataka sasa aanze kwenye fani za dini, basi inakuwa mtu mzima hana masomo ya msingi kabisa yale ya mwanzo. Kwa hiyo hiyo ni faida mojawapo au lengo kubwa lilofanya nimlete katika As-Salaf. Lakini lingine ni malezi. Malezi kwa maana ya shule za bweni tunaamini zinawapa walezi fursa zaidi ya kukaa na mtoto, na mtoto anapata muda mwingi wa kusimamiwa, na hii pia inasaidia kwa sababu As-Salaf wana walimu ambao na wenyewe wako vizuri kimaadili, ni walimu wenye kujua. Kwa hiyo sisi tunasema kwa mujibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema dini ni ile ya kuigiza na sio ya kusikia. Kwa maana vile anavyomwona walimu na walezi wake walivyo, inakuwa ni rahisi sana mtoto kuigiza kuliko kusikiliza. Kuwa Muislamu kuwa hivi, wakati yule anayesema na kusisitiza hafanyi. Nitoe mfano pia, niliwahi kusomesha mtoto katika shule ambayo waliwahimiza watoto kufunga Jumatatu na Alhamis. Ikafika mahali shule nzima wanafunga kasoro wasichana tu wenye udhuru. Lakini niliwahi kwenda mimi nikakuta jiko linafanya kazi. Nilipouliza nikaambiwa walimu wamepikiwa au walimu wanapikiwa. Kwa maana nyingine watoto wanafunga shule nzima na walimu karibu wote hawafungi. Sasa inafika mahali watoto wanajiuliza, hii ni sunna kwa ajili ya shule au ni sunna ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hiyo si tabia nzuri. Kwa hiyo hata kama shule itaitwa ya Kiislamu, wanasema tunafundisha Kiislamu, tunataka watoto wa Kiislamu, unaangalia walezi wao, walezi wa wale watoto, walimu, walezi kwa ujumla. Je, wao wako katika kutekeleza Uislamu, wako katika akhlaq? Tunatarajia watoto watawaiga walimu zaidi kuliko wanavyowasikiliza. Lakini pia As-Salaf niliuliza na nilipewa matokeo ya jumla na yale ya kidato cha nne, nikajiridhisha kwamba shule haijawa na matokeo mazuri sana, lakini ina mwendelezo wa matokeo. Sasa kitaalam hatusemi unataka kitu kizuri, unatafuta kitu ambacho kila kunapokucha kinaendelea kuwa kizuri. As-Salaf nilipokuja walikuwa wameshamaliza vijana kidato cha form 4 mara 4, matokeo yakawa yote ni ya kwenda mbele, na mpaka sasa hivi ninavyoongea mwanangu yuko hapa sasa hivi kidato cha 4, bado matokeo yameendelea kuwa mazuri. Kwa hiyo ninaamini pia katika kidato hiki cha nne matokeo yatakuwa mazuri kuliko mwaka jana. Sasa hiyo ni namna pekee pia ya kumtafutia mtoto shule, kwa maana mwendelezo wa matokeo mazuri unakuwepo. Kwa hiyo hizo ndio sababu za msingi, lakini kubwa pia kumlinda mtoto na yale mazingira ambayo ni machafu, hata kama hayatapatikana kwa ukubwa, kwa wingi sana, lakini kinyume na shule kama hizi au Asalafi, atakuwa kwenye shule ambazo mtoto atakuwa na mazingira yale ya duniani zaidi, na kule kila uchao kunazidi kuchafuka. Kwa maana hiyo Assalaf na mfano wa shule kama hizo, lakini mimi nasema Assalaf ambapo nimechagua mwanangu yupo ni mahali sahihi pia pa kumhifadhi mtoto wako kwa miaka 4 asipate vile vichenga vichenga ambavyo tunasema ni vya kishaitani katika maeneo ya kumzunguka kwenye shule ambazo sio za Kiislamu. Kwa hiyo hayo au hizo ndo sababu kubwa zilizonifanya mimi ni watafutie watoto wangu shule hii ya Assalaf.
Unawashauri nini wazazi ambao bado hawajaleta watoto wao?
Ushauri wangu kama nilivyosema na kwa vipengele hivi, kwanza wazazi wa Kiislamu wachukulie hizi dondoo nilizozizungumza kama ndio misingi ya kumtafutia mtoto shule. Na kwa kuwa na mimi nimechagua Assalaf, mtoto amekaa miaka 4, mtoto wangu amebadilika, ana hali nzuri, na shauri na kushawishi wazazi wa Kiislamu wanaoweza kufikiwa na mazungumzo yangu haya ya leo walete watoto Assalaf, shule za Salaf. Kuna shule ya msingi, kuna chekechea, kuna shule ya sekondari. Tunaomba Allah awafikishe viongozi na Mwenyezi Mungu ajalie kabisa kwamba ipatikane na form 5 na form 6, kwa sababu mtoto anakuwa na mwendelezo ule wa malezi pamoja na taaluma na akhlaki. Kwa hiyo wazazi, karibuni tuendelee kujiunga inshallah. Yule ambaye ana kijana mdogo amlete chekechea, yule anayefuatia msingi amlete msingi, sekondari ndio ipo alete sekondari. Inshallah huko mbele ikipatikana mwendelezo pia tuwalete watoto hapa kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.